Alikiba amepokea tuzo mbili kutoka BOOMPLAY, na hii ni baada ya ngoma yake ya Dodo kufikisha wasikilizaji zaidi ya milioni 1, lakini amepata nyingine ambayo hii ni jumla ya wasikilizaji kupitia platform ya BOOMPLAY ambao wamekwisha msikiliza ama wamekwisha sikiliza kazi za Alikiba wamefikia milioni 10, namba kubwa sana kiukweli, na ni hela nyingi sana hapa Alikiba ameingiza. Sasa KingsMusic wameweka hii kwenye page yao ya Instagram na kuandika King Kiba BOOMPLAY Music Plaques. Endelea kustream muziki mzuri, hashtag the album is coming. So ni mafanikio tu ambayo yanaendelea kuonekana kwenye muziki wa Alikiba, na hii ni kupitia platform hii ya BOOMPLAY peke yake, achilia mbali platform nyingine ambazo ngoma zake zimewekwa. So unaona namna ambavyo mashabiki sasa hivi wameamka, wanakuwa na support kwa kiasi kikubwa sana kazi za wasanii kupitia platform hizi ambazo ndizo zinazotoa pesa nzito na ndefu kwa wasanii kuliko mitandao mingine. BOOMPLAY, Spotify, Audiomack, Apple Music, Deezer na zinginezo nyingi ndizo ambazo wasanii wengi duniani wamekuwa wakizitumia kutengeneza pesa ndefu, na ndo huku muziki unakopaswa kuuzwa. So ni kitu ambacho kinatia moyo kiukweli kuona namna ambavyo mashabiki nao wana support kwa kiasi kikubwa kazi hizi kupitia platform hizi ambazo wasanii wanaweza kurudisha gharama zao wanazotumia kwenye videos na maisha yakaendelea pia, au sio bwana? So Alikiba amefikisha streams milioni 10 kupitia platform ya BOOMPLAY, na katika hizo milioni 10, milioni 1 zimetoka kwenye wimbo wake wa Dodo, au sio? Ukiachana na story hiyo, unafahamu sasa hivi Alikiba na timu yake kwa ujumla wamekuwa na huo utaratibu wa kutoa kazi back to back, au sio? Hata Ali mwenyewe nakumbuka amesema na amewaahidi mashabiki zake kwamba ni mwendo huo wa dose mfululizo. Sasa mdogo wake AbduKiba naye ametangaza kutoa kazi hivi karibuni, ambapo ameweka kwenye peji yake ya Instagram picha yake na kuandika new music new banger. Tarehe ameweka tu hapa kiulizo kwa maana ya tarehe, hajataka kutaja ni tarehe ngapi, ila itakuwa ni mwezi wa 8 mwaka huu 2021. Subscribe to my YouTube channel, au sio? So tayari naye ametoa hiyo kwamba ana mpango wa kuachia kazi mpya mwezi huu wa 8, ila hajaweka wazi tarehe ngapi. Kwa hiyo mashabiki zake pia wakae tayari mkao wa kula. KingsMusic wamekuwa wanatoa hii burudani back to back. Ameanza Alikiba, sasa hivi anakuja tena AbduKiba, pengine utakuja kumsikia Tommy Flavour, Ali naye tena anakuja na album yake. Kwa hiyo mashabiki wa KingsMusic, nakumbuka mwaka huu mwanzoni ulikuwa ukitembelea kwenye page ya Kings, wakawa wanaandika kwamba huu ni mwaka wa mashabiki zao kutembea kifua mbele, kwa sababu kuna hizo burudani back to back. Na Alikiba umeona namna ambavyo amekwenda na flow yake, imeanza Ndombolo, ikaja Salute, akaja Jealous, ngoma zote za moto na zote zimefanya vizuri, au vipi bwana? Kwa hiyo ni mwendo tu wa muziki kutoka upande huu wa KingsMusic. Anyway, hongera sana kwake Alikiba kwa kuweza kufikisha namba kubwa kama hiyo kupitia BOOMPLAY, lakini pia kaa tayari kupokea kazi mpya kutoka kwa AbduKiba. Ngoma itaitwaje? Itatoka lini? Ni maswali ambayo tutayafahamu majibu yake baada ya yeye mwenyewe kuamua kuweka wazi. Lakini so far fahamu kwamba ngoma hii itatoka mwezi huu wa 8 mwaka 2021, au sio? Hapo kwenye sehemu ya comments nataka uniambie unazungumziaje haya yote, mafanikio ya Alikiba pia kupitia ngoma zake na nyimbo zake kupitia platform hii ya BOOMPLAY, lakini pia umejiandaje kuipokea kazi mpya ya AbduKiba? Nitapenda pia nisome comments zako hapo chini kwenye sehemu ya comments. Ila nikufahamishe kama bado hujatembelea blog yetu, tupo huko na tunaendelea kuweka habari nyingine kali na mpya kila wakati. Tembelea tu kupitia Google pale, andika www.sns.co.tz. Lakini kama hujatufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook na Twitter, make sure unatufollow huko kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti. Na kama hujasubscribe pia hapa SNS kwa maana ya YouTube, make sure unafanya hivyo pia kwa ajili ya kuendelea kupata story nyingine kali kama hizi.